Mzazi ambaye amepoteza watoto wake. Mtazamaji, tukiendelea, licha ya mkutano ambao uliitishwa na rais ambapo aliagiza waziri wa kilimo kuitisha mkutano, baadhi ya wakulima muguka wanahisi vita havijaisha hadi maagizo hayo yatakapobatilishwa. Na ingawa hawakutaka kuonekana kwenye kamera, walithamini nia njema ya rais, ila wanasema wakulima ambao walidumishwa bado hawajaachana na azma hiyo.
Wajue vile hii biashara itafunguka kwa sababu si biashara haramu. Halafu tena wanasema miraa si muguka, watu wa Meru. Tofauti, hakuna tofauti ya miraa na muguka. Kwa hivyo hiyo yote ni miraa.
This was so unfair of Governor of Mombasa and his colleagues. Waking up and deciding that we are going to ban a cash crop that has over 105,000 farmers in Embu alone. In fact, if we follow that chain, we have over a million people affected. So this was so unfair. These are what we call insensitive decisions. And we know, and we because we have trust in our courts, we know the court is going to restore soberness. The court is going to quash these executive orders given anyhow by the governors, and we are going to have farmers getting their rights. Sisi kama viongozi hatutachoka, tutapigania wakulima wa muguka because we know we are protected by the law.
Na mtazamaji, tukisalia kwa taarifa ambayo inafungamana na kiwewe cha muguka.